Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna topic inasema kwamba ukiona ishara hizi 9, jua upo chini ya shambulio la kiroho ambalo lazima utoke dakika hii. Safari ya maisha ya watu wengi duniani si kusema kwamba wao hawakuumbika kwa watu wakuu kuishi maisha ya furaha na amani, ila kuna mambo yanaendelea ambayo yanatesa maisha ya watu. Nataka nikwambie haya mambo yanatesa maisha yako bila kujua. Baada ya hapo nitakuelekeza ni nini cha kufanya. Maana maandiko yanasema ukisoma Mathayo sura ya 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Sasa usipong'oa kila chochote kisicho cha kimungu kwenye maisha, ina maana adui anapata access. Lakini pia kusoma kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 25 na 26 inaonyesha kabisa dhahiri shairi kwamba Mungu ndiye anayezitangua ishara zote za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma yenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Sasa kama Mungu ana uwezo huo, ina maana hata kinachoendelea dakika hii kwenye maisha yako Mungu anaweza kukibadilisha na kukupa nguvu mpya. Sasa lazima tufikie hatua tujue haya ukiyaona na nitakutamkia neno na mambo yatabadilika na utaanza kutembea kwa ushindi kirahisi katika jina la Yesu. Cha kwanza, kama ukianza kuona majinamizi au kwa lugha nyingine ya kigeni tunasema ni nightmares. Majinamizi ni yale ambayo yanakukabakaba usiku. Sasa yale ni mambo ambayo ni ya kishetani ambayo yanakuwa yanalenga kuharibu maisha yako. Ni mambo ambayo yanataka kuiba nyota, yanataka kuiba hatima, yanataka kuleta giza, yanataka kuleta magonjwa, yanataka kukupotezea mwelekeo, kunyima amani maisha yako, kuvuruga ndoa yako, watoto wako, familia yako. Sasa unachotakiwa ni kutokubali, kwa sababu unayo mamlaka dhidi ya wakuu wa giza. Ukisoma kile kitabu cha Luka 10:19, Mungu anasema amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu ibilisi, wala kisiwepo chochote cha kukushinda. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari wa 16 mpaka 17, Mungu amekwambia amekupa mamlaka ya kukemea pepo, kuweka mikono juu ya ugonjwa, kupata afya, kunena kwa lugha mpya, hata ukila kitu cha kufisha kisiweze kukudhuru. Sasa hayo mamlaka kumbuka unayo. Na pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 18:18, Mungu amekupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote mbinguni na duniani. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20, 18 mpaka 20, 20, 21, anakuambia hivi kwamba yeye kifo na uzima huwa katika ulimi wako. Sasa ukipenda ulimi utakula matunda. Ukinena kinyume cha majinamizi, majinamizi yanaanguka mbele yako kirahisi. Lakini kitu cha pili ni uzito kiroho. Unashangaa uzito unaanza kupata, heaviness of the spirit. Unaanza kupata msongo, unakosa matumaini, unaanza kuwa na hofu, kukosa nguvu, kugairisha mambo. Hizo zote ni njia za shetani kutaka kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni kuchanganyikiwa, confusion. Unashangaa mawazo mawili mawili, mawazo ya aina mbili mbili, hayaeleweki, kwenda kushoto si kulia. Mawazo hasi yanaanza unaanza kutofanya chochote, yani unaumizwa, labda unalogwa au mambo hayaeleweki, lakini haufanyi chochote, hauombi, haukeshi, haufungi, yani unaacha tu itakayokuwa na iwe. Sasa ikifika hiyo level, jua ni adui anayetaka kukuharibu ili usifike popote. Lakini kitu cha nne ni kukataliwa kusiko kwa msingi, unnecessary rejection. Hisia za upweke zinaanza kukusumbua, mambo yanaanza kuharibika. Ukiona hayo, jua moja kwa moja ni mashambulio la kiroho linataka kuharibu hatima kubwa ya maisha yako. Lakini kitu cha tano, unashangaa majaribu na vishawishi kupitiliza vinaanza kukusumbua, strong temptation. Watu wengi duniani majaribu yamepita kawaida. Ni kweli kila jaribu lina mlango wake wa kutokea, lakini pia lazima tujue Mungu ametuambia kwenye sala ya Baba yetu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, anakuambia tumwombe Mungu asitutie majaribuni na tuopoe na yule mwovu.
Kwa sasa majaribu yanapokuwa yamekuja, ina maana ni shambulio. Ina maana tunachohitaji ni kuomba ili Mungu asitutie majaribuni, bali atuokoe na kutusaidia. Lakini sita ni magonjwa ya mwendelezo na ya mara kwa mara, hayaeleweki. Hata ukipeleka kwa daktari, ukipima hauoni chochote. Yaani unashangaa unaumwa, lakini ukipima hakuna chochote. Unashangaa unajisikia vibaya hata kufa kufa, lakini hakuna kinachoendelea, hakuna kinachoonekana. Rafiki yangu, ifika hiyo level, jua kuna mkono wa Mungu unaweza kukusaidia. Lakini saba, hasara zisizoeleweka za pesa, mahusiano, kazi yako. Sasa unashangaa kila kitu unapata hasara, mahusiano yako mara yavunjike, mara ugomvi usiokuisha, kazini unachukiwa, unashushwa mshahara, au unataka kufukuzwa au unafukuzwa. Pesa zako muda mwingine zinapotea kwa njia ya kutatanisha, umeziweka kabisa, au ni kwenye biashara, au ni kwenye kazi, au unaanzisha mradi unakufa, huduma inakufa. Kwa chochote kile, hasara zinaanza kugonga hodi kwenye maisha yako. Ukiona hivyo, jua ni nguvu za giza, unahitaji kuziangusha. 8, chuki, hate. Kumbuka Mungu ni upendo, lakini pia hisia juu ya vitu vingine lazima iwe ni ya upendo. Sasa ukianza kuwa na hisia za chuki, ukianza kuwa na hisia za kutaka watu waumie, hizo sio hisia nzuri. Inawezekana wewe unawaza hayo, unahisi ni wewe, lakini kuna roho chafu ya kukuweka mbali na Mungu na kukutenga na uwepo wa Mungu. Kwa sababu unapochukia au unapokuwa na chuki, ina maana moja kwa moja Mungu hatofanya kazi na wewe. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Sasa ukiwa na chuki na kutosamehe, ina maana moja kwa moja unajitenga na utukufu wa Mungu. Lakini 9 ni ukame wa kiroho. Unashangaa unakosa hamu ya kusali, kusoma neno, kuabudu, kusifu, kukesha, kufunga. Sasa usipofanya hayo, ina maana maisha yako ya kiroho yako njia panda na yako hatarini. Sasa unachotakiwa ni kukataa hiyo hali kwa jina la Bwana wa majeshi na kuombea kwa Mungu dakika hii, Roho wa Bwana akujae na roho wa giza aondoke dakika hii, na kuombea dakika hii Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako, akujaze vipawa vya Roho Mtakatifu dakika hii, na giza lianguke dakika hii. Nuru iangaze kwenye maisha yako na iwe nuru kwenye maisha yako, ukastawi na kuwa nyota, ukafanikiwe na kuangaza kila mahali. Mambo yako yakawe juu yasiwe chini, hatima yako ikawe juu isiwe chini, ukawe juu usiwe chini, ukawe kichwa usiwe mkia, ukabarikiwe uingiapo na utokapo, kapu lako likabarikiwe na chochote kilichokuangusha kikaanguke, na ukasimame na kustawi kirahisi katika jina la Yesu. Nimekuachilia baraka, hakuna wakulaani kuanzia leo mpaka milele katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea nyota yako kung'ara, pokea kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.